Yes. Sasa hapa leo nataka nikuelekeze namna gani unaweza ukawa unatoa password bila kutumia kompyuta, unatumia tu moja kwa moja hiyo hiyo simu ambayo umekuta iko na long password, ila pia unaweza kaitoa hiyo password bila yeye mhusika kuwepo, na unaweza ukawa unaitumia hiyo simu bila yeye kuwepo. Kwa hiyo kitu gani unaweza kukifanya? Naomba uzingatie hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambapo tutakuwa tumeishia kwenye hii video. Ila pia sio vizuri nafundisha au naelekeza kwa manufaa ya mtu ambaye amesahau password, ila sio kwamba ukaibe simu afu then utoe password. Kwa hiyo itifaki zizingatiwe kwamba hii ni technique na kufundisha, ila pia usitumie kwenye uhalifu, tumia kwenye positive issues. Kwa mfano umesahau password au una mtu wako wa karibu kasahau password kwenye simu ya iPhone, so akienda kubypass pia itakuwa itamsumbua, ila pia gharama itamkosti. Alafu pia siku akireset maana itarudi tena itakuwa ni vile vile. Ila labda pia niweze kuwaongezea nyongeza kwamba ukinunua simu ya iPhone au simu yoyote ya iPhone ukiwa umeibypass, yani umeiflash, ukija kuiformat siku maana yake itarudi kwenye iCloud ile ile ya mwanzo. Kwa hiyo unaweza ukawa umerosti zaidi na utakuwa umepoteza vitu vingi na muda, hela, muda na uaminifu pia. Kwa hiyo naomba pia uzingatie hiyo, kama unanunua simu ya mkononi basi, au unanunua simu kwa mshikaji wako au mtu unayemfahamu, mwambie reset simu ile afu then akuuzie, kwa sababu akiwa ame bypass maana yake wewe siku ukireset utakuwa ushaipoteza na uwezi tena kuirudisha kuwa kama mwanzo na hutoweza kureset tena. Kwa hiyo hiyo ni positive, ichukue hiyo, izingatie, sipendi siku uingie cost. Okay, moja kwa moja tuanze na zoezi letu la ambalo unaweza ukaflash simu yoyote au ukatoa passcode kwenye simu yoyote ya iPhones. Kama unavyoona tunaanza. Kitu cha kwanza ambacho uzingatia lakiwa, kwa mfano kama hapa inakwambia enter the passcode, passcode is required is enabled to, ambao uingize passcode ndio zitaweza kukuruhusu wewe kutumia fingerprint. Hii simu ina fingerprint lakini huwezi ukatumia fingerprint, na ndio maana unaona kama hapa nikitoka nikigusa kwenye fingerprint ina sense, ila inakwambia niingize passcode, kwamba imesha detect kwamba huyu mtu itakuwa sio yeye, ni mtu mwingine tu, ila anataka kutumia udhaifu au anataka kutumia hii simu bila ridhaa ya mhusika. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani iPhone wako secure zaidi. Kwa kitu cha kufanya cha kwanza, utaingia hapo afu then utakuja kwenye emergency. Ushasoma. Ukishakuja kwenye emergency utabonyeza hash, utabonyeza star, hash star kama nilivyoandika, afu then utakuja 2580, utabonyeza star, utagusa tena, utagusa tena kwenye 5 8 5 8 2 2, afu then utaipiga, itakwambia ingiza passcode. Sijui kama umenielewa hapo. Sijui nirudie ili uweze kuelewa zaidi. Tunarudi, simu iko hivyo. Utakuja hapa utaingiza, itakwambia uingize passcode ambazo sio wewe huzijui. Utakuja kwenye emergency. Ukishakuja kwenye emergency utabonyeza nyota, utabonyeza reli, utabonyeza nyota, utabonyeza 2580 nyota, utabonyeza 5858 22, utabonyeza reli, utaipiga, itakwambia uingize passcode. Kumbuka kwamba pale tumeingiza, ukiachana hizi za mwanzo kodi mbili, utaingiza hizi kwanza, utaingiza kama tulivyoingiza pale, hutatumia tena nyota hapa, si umeona nyota hamna wala reli hamna. Kwa hiyo utatumia hizi hizi 2580, alafu utaanza tena 2 2, itagoma. Utaingia sasa ile ya pili ambayo tumeingiza pale baada ya nyota, ambayo tuliweka 5 5 88 alafu tukaweka 22, utairudia 55 88 22, itagoma. Utakuja 58 58 22. Hiyo hapo simu yetu imefunguka kama unavyoona, simu imefunguka. Hii hapo simu imefunguka. Kwa unaweza kuona huyo jamaa sasa, unaweza ukaingia kwenye iCloud ukamwangalia hapo jamaa iCloud yake, ukajua jinsi gani ya kuitoa. Ushasoma, unaweza ukajua jinsi gani ya kuitoa, ila pia issues zingine unaweza kuzifanya kipindi simu tayari iko hewani. Kwa maana hapa kama ukitaka kupiga utapiga, unaona kama hapo miss call zake hizi hapa hizi. Miss call zake, mawasiliano yake. Ukitaka kuingia labda message, kwenye message zake ni hizo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani unaweza katoa hii password bila, ila hii pia napenda ni shauri kwamba itumie sehemu husika ambazo zinaweza zikawa zina impact kwako, kwamba usije katokea unatumia kuiba simu au kufanya hivyo. Hizi tunaelekeza ni kwa manufaa tu ya mtu yeyote ambaye anaweza kutumia hii kama vile amesahau. Kwa hiyo hapa sasa unachokifanya, iCloud hatujaitoa hapo, tumetoa passcode ya nje. Kwa hiyo simu kama iko na issue ya passcode ya nje, so that's easy easy now. Unaweza ukatumia hiyo njia kama vile ni njia haraka wewe kuweza kusolve tatizo lako, ila pia itakusaidia wewe sasa kuanza kuitumia kile kifaa kwa muda huo kipindi unaona pambana. Kwa maana hapo sasa hata kama ikiingia ikiwa imeingia lock, kitu ambacho utakifanya wewe, password ni ile ile ambayo utaitumia sasa. Password ambayo utakuwa unaitumia ni hiyo ambayo umeibadilisha, password ambayo hapa finger sijabadilisha. Password ambayo tumeibadilisha tunaweza kuona tuliweka hii tukawa tumeweka hivi. Sijui kama umenielewa hapo. Kwa hiyo ni njia haraka ambayo unaweza kaitumia. Kompyuta hapo haihusiki. Hapo kompyuta haihusiki kabisa. Kama unavyoona kompyuta haihusiki. Ila pia unaweza ukawa unataka kujua vitu vingi zaidi, unaweza ka comment hapo chini, nitakujibu. Ila pia usisahau kusubscribe na pia ulike, ucomment na uweze kushare na watu wengine pia waweze kujua hizi knowledge au hii mbinu, waweze kawa wanaitumia na wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasema unavyo subscribe wewe pia unanipa moyo mimi wa kuendelea kuwaelekeza issues zingine ambazo hamzijui, pia nitakuwa na waelekeza. Kwa hiyo cha kufanya wewe subscribe, like, ila pia kama una maswali yoyote unaweza ka comment hapo chini tukawasiliana, itakuwa good. I see you next time boys and guys, all I love you guys. See you next time, love you, bye.